Bwana, mambo vipi? Hii ni Meridian Sports, tuko katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo kinapigwa kipute kikali kabisa leo baina ya watani wa jadi Dar es Salaam Young African wakiwa nyumbani wakikaribisha klabu ya Simba Sports Club. Na katika pitapita zetu hapa Benjamin Mkapa tumekutana na shabiki nguli wa klabu ya Yanga, wenyewe wanamuita Kevo Last Born wa Yanga. Tuzungumza naye mawili matatu hapa kuelekea gemu hii. Ni nini ambacho anakiona, nini maoni yake kuelekea mchezo huu wa leo? Bwana Last Born Kevo, mambo vipi?
Fresh kabisa, mzima.
Kama kawaida.
Kama kawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Usiku wa deni haukawii kuisha, ya yawi sasa yamekuwa. Unaona vibe la mashabiki hapa, nikiangalia naona njano na kijani nyingi sana, nyekundu na nyeupe kuzitafuta labda zilizotundikwa zinazouzwa.
Bwana, kwanza unafikiri ni kwa nini
Watu wamesusia timu yao, matokeo, performance za nyuma kwenye hizi mechi 5 mpaka 6 za nyuma kabla ya leo, timu yao imefanya vibaya. Tumeona interview kibao zimezuka huko, watu hawaji uwanjani. Nadhani wametekeleza kwa kishindo, kwa sababu tumeitoa dabi ya Kariakoo huku nje. Uwanjani bado sijaingia, sijajua hali ikoje. Kwa huku nje tushaibadilisha dabi ya Kariakoo kuwa wiki ya mwananchi.
kwa wiki ya mwananchi
Hii ni wiki ya mwananchi. Ukiona Simba nyekundu na nyeupe ujue imetundikwa jezi inauzwa. Kumtafuta mshabiki wa Simba hivi hivi kumuona ambaye amevaa jezi ngumu. Kwa hiyo tumeitoa dabi kuwa wiki ya mwananchi.
unawamulika? Bwana, dabi ya Kariakoo kuwa siku ya wananchi. Haya ni maneno ya Kevo Last Born wa Yanga, lakini vile vile hata kameramani akijaribu kuzungusha kamera huku unaweza ukajionea mwenyewe ndugu mtazamaji kwamba ni kijani na njano. Kevo, mchezo wa kwanza umemalizika kwa Dar es Salaam Young African kushinda mabao 5-1. Leo mnaenda kukutana na Simba ambayo ndio inaonekana kwamba game ya kwanza ilionekana kwamba Simba Sports angalau wangeweza kwenda kuleta ushindani, lakini waliambulia kipigo cha mabao 5-1. Leo Simba ambayo inaonekana kuwa dhaifu, dhaifu bin hali, mnaenda kucheza nayo tena. Nini ambacho unakiona mnaweza kwenda kukivuna katika mchezo huu?
Simba timu kubwa, when it comes to dabi ya Kariakoo lolote linaweza likatokea. Unaweza kuona hii vibe la wananchi baadaye ikatokea tumefungwa. Nadhani tutaingia kwa kuwaheshimu Simba, tuingie kwa matokeo ya nyuma. Hata Gamondi mwenyewe kocha jana kwenye press kawaambia pia Simba wasije kwa lengo la kulipa kisasi, waje kucheza mpira. Nadhani ni timu mbili ambazo zinacheza vizuri. Unaweza kusema Simba ni wabovu, lakini ukiitoa Yanga ni timu gani nyingine inaweza kashindana nguvu na Simba? Jibu ni hakuna. Kwa nadhani timu mbili bora kiwanjani zilizocheza robo finali zinaenda kukutana kiwanjani. Acha tuangalie nini kitatokea. Kuhusu matokeo ya nyuma, sidhani kama anaweza kaathiri mechi ya leo. Kikubwa tusubiri kuona nini kitatokea, lakini tunaingia kwa kuwaheshimu Simba kwa sababu ni timu ya daraja la kubwa na ni timu ambayo uwezo ni kama tunatofautiana tu kidogo. Nadhani tukienda kwenye mechi tukamdharau tutaenda kupoteana. Tunaingia kwa kumheshimu.
Mechi ya kwanza Yanga walikuwa full mkoko, unaweza ukasema hivyo. Lakini mechi hii wanakwenda katika mchezo huu kukiwa na kutokuwa kuna hatihati ya kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, au kama hawatakosekana hawatakuwa na match fitness nzuri, kwa maana ya Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua na Attohoula Kouassi Yao. Kwa maoni yako unafikiri inaweza kaathiri kwa namna moja ama nyingine game plan ya mwalimu Miguel Gamondi?
Yanga timu kubwa, ndio maana wiki ya mwananchi uliona wachezaji zaidi ya 22 wanatambulishwa. Akikosekana mmoja mwingine anakuja kukava gap. Kwa haya ndio maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns, na bado tukawapa waandishi wa habari na wachambuzi majibu kwamba Yanga anaweza asiwepo Pacome, Aucho na Yao Kouassi, na bado Yanga ikaendelea kucheza mpira mzuri. Kwa nadhani kukosekana kwao au hata kama watarudi haiathiri yoyote. Anayeingia kwenye kikosi cha Yanga anacheza mpira mzuri. Akija Mkude atakuofa vizuri, akija Aucho anakuofa vizuri, akija Lomalisa na Kibabage wanacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kukosekana kwa Yao Kouassi na Pacome panaweza pakaathiri mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yoyote yule ndani ya kikosi cha Yanga, mtu yoyote, mchezaji yoyote ana impact kubwa. Kwa nadhani lisiwe story kubwa sana kumuongelea Pacome na Yao Kouassi. Wakija inshallah, wakikosekana Ewala, Yanga ni timu kubwa, yoyote anacheza mpira.
Kumekuwa na narration kwamba Simba mbovu ama Yanga mbovu ndo inaweza kuwa huwa ina surprise kwenye mechi hizi za dabi ya Kariakoo. Simba umeipa credit kwamba sio timu mbovu, lakini recently imeonekana kuwa haipati matokeo ambayo yanafurahisha na ndio imepelekea mpaka mashabiki wao kwa kiasi kubwa kuonekana kususia mchezo huu. Unaona leo inaweza ikatokea kwamba ile Simba ambayo inaonekana mbovu ama ile timu ambayo inaenda kwenye Kariakoo dabi haipewi nafasi ikaweza kupata matokeo. Leo unaona kwamba hii inaweza kadondokea kwa upande wa Simba Sports.
Hapana ndugu yangu, hiyo notion mnaosema kwamba Yanga mbovu inaweza kaifunga Simba bora na Simba mbovu inaweza kaifunga Yanga bora kwenye mazingira yapi? Nishawaambia hii Aprili 20 ni dabi ambayo tunaenda kucheza title contender versus defender. Simba akili yao yote ikija huko haiji kushinda mechi, inakuja kuzuia kwanza wasifungwe tano, ndio mambo mengine yaje. Kwa hiyo nadhani hiyo notion itoe kwamba si timu mbovu inaifunga timu bora.
Simba wanakuja kuzuia wasifungwe tano tena.
Simba wanakuja kuzuia, ni mechi ya title contender versus defender. Watavozuia vizuri ndio watapoathirika wasifungwe mengi. Kwa hiyo nadhani leo watakuwa makini kuwazuia Yanga kuliko kuwa makini kuishambulia Yanga. Yanga ishafika sehemu ambapo ni kubwa kubwa mno mno mno, na Simba sidhani kama watataka kipigo tena cha tano. Kwa hiyo nadhani akili yao yote itaseto katika kuzuia kabla ya kuanza kushambulia. Wakishambulia, wakifanya counter attack, wakipata ndo hilo hilo, wakipata sana mawili. Kwa hiyo nadhani kama Simba itatokea wataifunga, watashinda mechi ya leo. Ni safu ya ushambuliaji ya Yanga iwe butu kabisa, isifunge goli. Lakini uhakika wa Yanga kufunga goli moja kwenye kila mechi upo. Je, Simba ataweza kujibu mapigo kufunga mawili? Hiyo ndio inabaki kuwa discussion. Nadhani tena tukaenjoy derby, hayo matokeo tutayaona kiwanjani, lakini Simba iko dhofu bin Ali. Mashabiki sio kwamba hawajaja kwa sababu hawana nauli, hawana ticket. Hawajaja kwa sababu timu yao ni mbovu. Sasa ukienda kucheza na timu nzuri, unaombea lolote litokee. Lakini sisi Yanga confidence yetu ni kubwa kwa sababu timu yetu ni nzuri, mwalimu wetu ana mbinu kuliko mwalimu wao. Jambo lolote latokea ndugu yangu.
Kevo, umesema kwamba hii ni mechi ya defender na title contender. Lakini kwa maana hiyo umeitoa Simba kwenye timu ambayo inagombania taji msimu huu. Huoni kwamba tayari hii ni disrespect na kwa namna moja ama nyingine umeipa Yanga ubingwa?
Nilichokuelezea ni approach ya mwalimu kuelekea kwenye mechi ya leo, kwamba ni mechi ambayo mmoja anaenda kuzuia, mwingine anaenda kushambulia na ni title contender. Sijakwambia kwamba Simba hawezi kushambulia, ila Simba akicheza na Yanga anayeshambulia muda wote ni Yanga na sio Simba. Kwa hiyo nadhani Simba akienda kucheza na EF anaweza akawa anashambulia, ila kwa sababu anacheza na Yanga leo ambao ni bora kuliko yeye, anaenda kuzuia. Na iheshimu Simba ni nzuri, lakini Yanga inabaki kwenye quality ya hali ya juu kushinda timu nyingine.
Bwana Kevo, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.